Nakuhitaji uniokoe, unitoe katika vifungo mbalimbali, mateso mbalimbali, maumivu mbalimbali. Sema, angalia nyota yangu imezima, angalia nyota yangu imezima, naiwasha kwa jina la Yesu, naifungua kwa jina la Yesu. Aliyekuwa ameizima nyota yangu, aliyekuwa amefunga karama yangu, aliyekuwa amefunga wateja wangu, nafungua kwa jina la Yesu. Sema natoboa kwa jina la Yesu. Nyota iliyokuwa imezima, biashara imezima, furaha imezima, sema natoboa kwa jina la Yesu. Nafungua nyota yangu, najiunganisha na mtume Daktari Wilbard Mupapi, nafungua, fungua, fungua, fungua nyota yako ilipofungwa, fungua nyota yako ilipofungwa, fungua kwa jina la Yesu. Tanua, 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 tanua biashara yako, tanua mradi wako, tanua tenda yako, tanua famasi yako, tanua saluni yako kwa jina la Yesu. Tanua, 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 tanua. Asante Yesu. Kama tanua, kama tanua. Bwana Yesu ingia kwenye biashara yake, Bwana Yesu ingia kwenye tenda yake, Bwana Yesu ingia kwenye shughuli zake, Bwana Yesu ingia katika malengo yake. Kama alivyofungua mlango, unasema mimi nabisha hodi, nami naingia kwake, nami namsihi Mungu kuingilia hii familia. Kama ulivyofungua, ndivyo nafungua famasi yako, nafungua mlango wa biashara yako, nafungua mlango wa duka lako, nafungua mlango wa saluni yako, nafungua mlango wa saluni yako, nafungua mlango wa shule yako, nafungua mlango wa shule yako. Hajanielewa, rusha mikono tena. Hajanielewa. Wewe unajua kilichofungwa maishani yako, unajua na Mungu anajua, na kuna unapojua Mungu anajua, wewe hujui. Sema kilichofungwa katika ulimwengu wa kiroho au katika ulimwengu huu, katika maisha yangu, chochote kile, sema naungana na mtume Daktari Wilbard Mupapi kwa mikono ya Bwana Yesu. Angalia, sema nakifungua. Haya, fungua, fungua, fungua. Taja biashara yako, taja shughuli yako, taja ulipofungua kwa jina la Yesu. Taja jina lako, sema nilipofungwa popote, nisilipwe, nisifanikiwe, nisiendelee, nisiuze. Sema jina lako leo jina la Yesu. Haya, angalia, sema nafungua sasa. Fungua, fungua jina lako lilipo, fungua jina lako, fungua jina lako. Unataja jina lako, taja kwa jina la Yesu. Fungua jina lako, taja jina lako, fungua, fungua kwa wachawi, waachie jina lako, waachie jina lako, waachie jina lako, fungua jina, fungua jina, fungua majina yenu, fungua majina yenu, fungua majina yenu kuzimu, fungua majina yenu kwa wachawi, fungua majina yenu kwa waganga, fungua, fungua jina hilo, fungua na kwa Yesu. Ni kwa ajili ya Yesu kufungua, kwa ajili ya kufungua, ni kwa ajili ya kufungua. Fungua jina hilo, fungua jina kwa wachawi, kwenye mizimu inayomiliki jina lako, wanaomiliki jina lako, walipojiunganisha jina lako na wachawi, fungua. Walipojimiliki jina lako, nafungua majina, nafungua majina. Hajanielewa, rusha mikono tena, nielewe. Tunaweza kufungua jina la biashara yako, jina lililoandikwa kwenye biashara yako ndio nafungua sasa. Kamata jina lako la biashara yako hiyo, itaje. Kama una biashara, taja shule yako, taja digrii yako, taja promotion yako, taja ajira yako, taja jina. Sema ikamate kwa jina la Yesu. Lilipo popote walipofungia, ili wateja wasije. Sema, angalia, sema nalifungua kwa jina la Yesu. Taja jina, taja jina la biashara yako, taja. Fungua macho, fungua mikono, panua mikono, Panua mikono. Panua mikono. Panua mikono. Yesu anaingia kwenye biashara yako, kwenye tenda yako. Asante Yesu, nafungua. Nafungua milango iliyofungwa. Nafungua milango iliyofungwa kwa jina la Yesu. Nafungua milango iliyofungwa kati yako na mke wako, kati yako na mume wako, kati yako na biashara yako, kati yako na mteja wako, kati yako na tenda yako. Nafungua mlango huo, namleta. Namleta waliyempeperusha. Namleta waliopeperusha kwa jina la Yesu. Namleta waliopeperusha. Awe ni mteja wako, awe ni mteja wako walipeperusha, namrejesha. Asante Yesu. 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 Sasa ndio kwa baby. Sasa umepeleka nini? Chumba kwenda mbele. Huyu jamaa si kwa sababu ya kelele inatuka. Fungua hiyo. Fungua mradi wako, fungua mradi wako, fungua mradi wako. Gusanisha mkono tena. Sema mradi uliofungwa, malipo yaliyofungwa, biashara iliyofungwa, tenda iliyofungwa. Angalia, sema naingiza mkono kwa jina la Yesu. Haya, fungua duka lako, fungua tenda, fungua biashara, fungua, fungua, tunafungua, fungua, fungua, fungua shule yako. Wanasoma haupandi cheo, unasoma haupandi cheo, wanasema hata panda, napandisha cheo, napandisha cheo, napandisha cheo, napandisha cheo, napandisha shule, napandisha daraja kwa jina la Yesu, napandisha mauzo, napandisha mauzo saluni yako, napandisha mauzo ya biashara yako katika jina la Yesu. Nafungua, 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 nafungua kwa jina la Yesu wa Nazareti. Bwana wa Mungu, naamini umebarikiwa, naamini umebarikiwa. Mshangilie jamani, amsha mkono, sema naamini nimebarikiwa. Ili kuamini nimebarikiwa, Yesu amenimulikia, Yesu ameniona. Angalia, sema kwa mkono huu ulionyooka wenye mwanga, sio kwa imani, sema najimulikia na najiangazia. Angalia, sema kwa jina la Yesu napeleka mwanga ndipo. Pokea sio, pokea miaka, pokea mwanga uliko, pokea mwanga uliko, pokea mwanga uliko, pokea mwanga uliko, pokea mwanga uliko uko kuzimu, pokea mwanga uko baharini uliko, pokea mwanga. Yesu anakumulikia yote. Nyosha mkono tena, nyosha mkono, nyosha mkono, sema kwa mkono huo, narudia, sema kwa mkono huu na unganisha na mkono Daktari Wilbard Mupapi, kwa jina la Yesu, mkono huu umulikiwe, mkono huu. Unapoona mtu anajibatiza anatapika hivi, ujue kumbe sio la kwangu. Tuko pamoja, haijalishi naongea taratibu, katika ulimwengu wa kiroho ni zaidi ya radi. Tuko pamoja, haleluya. Naenda kukupa mwanga. Sema Mwenyezi Mungu, hebu niokoe na majaribu haya. Najibatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Najibatiza kwa moto. Sema Mwenyezi Mungu, nakuomba nitetee. Huyu bwana amekuja na nani? Huyu bwana amekuja na nani?
Sema Yesu, nitakase mimi, nioshe mimi na changamoto hizi. Kama kuna roho inayonivaa inajiita ni Yesu, lakini sio kwako. Hebu nivue, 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 nivue majinamizi, majini, mizimu, uchawi, sema nivue, nivue. Angalia, sema nayavua. Kamata, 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 nayavua, nayavua. Walionivalisha vua, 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 kamata kwenye kichwa, sema kwa jina la Yesu. Haya, kwa nguo tupa, sema nayatupa kwa jina la Yesu. Ukishatupa unakuwa umetulia tena, unasema kwa sababu nimetupa walionivalisha. Angalia, sema naenda kutapika walionilisha kwa jina la Yesu, maro yao, maruga yao, majini yao. Angalia, sema nayatapika kwa jina la Yesu. Kamata, kamata. Asante Yesu, asante Yesu, asante Jehova. Kila aliyelishwa kitu kibaya, kila aliyelishwa uchawi, kila aliyelishwa roho za dini, amemeza dini baada ya kumeza mwili wa Yesu, na utapisha kwa jina la Yesu wa Nazareti, na utapisha kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kila ulichomeza cha dini, wachawi, majini, mizimu, nyama, vyakula vichafu, na utapisha kwa jina la Yesu wa Nazareti, na utapisha kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ufundishe watu kushika mikono, kushika kwenye koo, wanashikaje? Na utapisha kwa jina la Yesu wa Nazareti, na utapisha kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kamata kwenye koo hapo, hii ulichomeza kwenye madhabahu ya shetani, ulichokunywa kwenye madhabahu ya shetani, Yesu achangamani, lazima ukitapike kwa jina la Yesu wa Nazareti, lazima ukitapike kwa jina la Yesu wa Nazareti. Narudia, ulichomeza kwenye meza ya majini, ulichomeza kwenye meza ya mapepo, ulichokula kwenye meza ya waganga, Bwana Yesu achangamani, yeye ni mfalme wa falme. Haya, nakitapisha kwa jina la Yesu wa Nazareti, nakitapisha kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kinachokufunga biashara, kinachofunga promotion, kinachofunga maendeleo, kinachofunga kazi nzuri, kinachofunga maendeleo, nakitapisha kwa jina la Yesu wa Nazareti. Haleluya! Pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, baraka kwenye shughuli zako, kwenye mikono yako, kwenye shughuli zako, pokea baraka, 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 uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, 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 uponyaji. Uangalie mgeni kwenye TV itakujenga imani. Ndio kwa wageni wengi wanafanya kazi. Utakachoona mtu kinatendeka ambacho huwezi kukitenda kwa kuigiza, basi imani iongezeke. Na kubwa kuongezeka kwa kubwa. Kama kina ofisi yako na mengine atakueleza, kaa ofisi kwako, kaa vizuri. Kaa vizuri na ofisi yako. Baraka, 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 baraka. Hakuna testa na huku, kuna testa na huku. Na hakuna kama tena. Tujengane imani. Baraka kwa ulichokunywa kichafu kitoke baraka ingie. Kwa ulichokula au kunywa kichafu kitoke baraka ingie. Haya, kitapike sasa.
Tia kwenye koo, kitapike sasa, kitapike sasa. Kilichokangania kimekuletea maumivu, magonjwa, mateso, na kifosi nje kitoke kwa jina la Yesu. Na kifosi nje kitoke kwa jina la Yesu. Na kifosi kitoke nje kwa jina la Yesu. Kitoke nje kwa moto wa Roho Mtakatifu. Kinasukumwa nje kwa moto wa Roho Mtakatifu. Kinaunguzwa kwa moto wa Roho Mtakatifu. Tapika sasa. Tapika sasa. Tapika sasa. Tapika sasa. Tapika sasa. Sumu, kansa, UTI, malaria, asthma, mapafu kubana. Tapika kwa jina la Yesu. Tapika kwa jina la Yesu Nazareti. Mapafu yanauma, mapafu, mapafu, mapafu. Kuna moshi, mapafu yanauma, moyo unauma. Tapika kwa jina la Yesu wa Nazareti. Moto kila sehemu, na kusanya uchafu wote na utoa nje kwa jina la Yesu. Mbarikiwe na wapatia jioni.
Ibada za hapa kanisa la Mtume Paulo ni siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi, kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Ijumaa saa 3 kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Jumapili kuanzia saa 2:25. Unakaribishwa, usije peke yako, njoo na ndugu yako, jamaa yako mwanaumwa, kwa sababu lote linaweza kutokea. Isaidie yeye kuja kuonyesha uwezo wa Mungu aliyokutendea.
Kanisa la Mtume Paulo Tanzania lenye makao yake makuu jijini Mwanza eneo la Kiseke, chini ya mtumishi wa Mungu Mtume Dr. Wilbard Mpapi, wanapenda kuwatangazia kuwa huduma ya maombezi na uponyaji sasa inapatikana mjini Sengerema, ni eneo la Bomani ilipokuwa Elimu Academy. Huduma ya maombezi ni siku za Alhamisi majira saa 9 kamili za alasiri. Waleteni wenye shida mbalimbali kama wanaosumbuliwa na magonjwa, mikosi katika maisha, mapepo, uchawi na uonevu wa mwovu Ibilisi. Bwana Yesu atawafungua. Lakini pia huduma hii inapatikana mubashara kupitia Sengerema Cable kuanzia saa 1 kamili usiku hadi saa 1 na dakika 30 usiku. Kwa mawasiliano zaidi kuhusu msaada wa maombi na maombezi, piga simu nambari 0752 67 21 03 au 0686 74 25 98. Nyote mnakaribishwa huduma ya Kanisa la Mtume Paulo Tanzania.
Nami nasema karibuni, karibuni,